Tarehe 26 mwezi huu mwaka 2022 kutakuwa na pambano kubwa kabisa la masumbwi litakofanyika kule mkoani Arusha. Si lingine ni pambano kati ya mabondia wawili, Mfaume Mfaume, mzee wa Jab inauma, Right inatoa damu, ambaye yeye atapanda ulingoni siku hiyo kupambana na Iddy Pialari katika pambano ambayo itakuwa la masumbwi, pambano itakofanyika huko mkoani Arusha. Na pambano hili, msikilizaji, linategemewa kuwa pambano la kuvutia kwa sababu ya historia pia ya mabondia hawa kwa kutoka sehemu ambazo zipo karibu, Manzese pamoja na Mabibo. Sasa watu wanasubiria kwa hamu pambano hilo na kuelekea katika pambano hilo, siku chache zilizopita hapa umeweza kumsikia bondia Iddy Pialari ambaye yeye akitamba kuelekea katika pambano lake. Lakini hii leo ni zamu ya Mfaume Mfaume, mzee wa Jab inauma, Right inatoa damu. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Mfaume Mfaume ameandika, tukutane Arusha tarehe 26 mwezi Desemba. Wana Knuckles wanasema hiyo clown mtoa roho itasukumwa Arusha tu Dar es Salaam, akiweka na alama za kucheka na kuandika boxing on boxing, Jab inauma, Right inatoa damu, team Knuckles hawana jambo dogo, akiweka na alama ya gloves kisha asilimia na kuendelea kuweka alama ya gloves. Watu mbalimbali wametoa maoni yao kwa kile ambacho amekiandika bondia Mfaume Mfaume. Nikukumbushe tu mabondia hao wawili, Mfaume Mfaume pamoja na Iddy Pialari, wamekuwa wakitoa tambo zao kuelekea katika pambano hilo. Sasa kutokana na kile ambacho bondia Mfaume Mfaume amekiandika, kama nilivyokuambia, watu mbalimbali wametoa maoni yao. Arsenal side akiandika, sio wana Knuckles pekee yao, sisi wengine tupo Tanga, ila timu Mfaume tunatazama ngumi bora, sio bora ngumi, ameandika hivyo. Badru Maundu ameandika dua. Mbona One akiandika kweli sio mchezo, akiandika hivyo. Huseni Malaga akiandika ni za kichwa tu kama dakukula, akiandika hivyo. Let's go champion akiandika Anwar Mlawa. Mwingine anajiita W Asman akiandika akuwezi ule mgumi. Mwajuma Kambulanje akiandika kaya kanyaga, tumalize huyu tuchukue utawala rasmi, hakuna wafalme wawili, ni mwendo wa buti tu, akiandika hivyo. Anaitwa Mwajuma Kambulanje huyu. Empire Mlosa asema let's go champion. Macho Tizi Mnyama akiandika haipingwi Knuckles King, akiandika hivyo. Na Bamagwe akiandika Bangos akiweka na alama ya moto. Mwingine anaita Dula Mendez, imeisha hiyo mapema sana. Ramu TZ akiandika amen damu yangu. Kruges 37 anasema kwamba muulize Twa kilichomkuta. Mwingine anaitwa Kruges 37, huyu anajirudia tena mara nyingine, anasema kwamba utoboi hata kidogo kwa Iddy Pialari, bora usingizie unaumwa, maana alivyokupania yule mtu kazi unayoacha inyeshe, ameandika hivyo. Mwingine anasema kwamba anaitwa J wa Msimamo, yeye akiweka alama ya moto tu kuonesha amekubali swala hilo. Mkupi 874 akiandika unaitwa usiku wa mabingwa, yani ni moto. John Sawa anasema uhakika my team, ameandika hivyo. Sino Gerard anasema kwamba unaokota mabondia unajiproud, anasema hivyo. Mwingine anasema kwamba anaitwa Omi Mnyama TZ Jogoo ameshawika ishara ya kumekucha, ameandika hivyo. King D Dume Kienyeji anasema hivyo, anajiita hivyo. Kaji kazi kazi kaka ala kutungulia, anaitwa Chief Mende huyu anaandika hivyo. Amekaa kiduku, wewe nani mpaka upite? Yeye anasema anaitwa Krug. Mwingine anasema kwamba Sula Kilwa boy way tu wewe tuaminishe ujinga wako alafu ukatuchezea. Ameandika maneno makali kidogo. Nasra Korea anasema kwamba da, hii siku ilikuwa balaa babado, ameandika hivyo. Sasa watu mbalimbali wameonekana kumgusia hapa bondia Twaha Kiduku. Nikukumbushe tu bondia huyu Iddy Pialari alishawahi kupigana na bondia Twaha Kiduku na alifanikiwa kumtandika bondia Twaha Kiduku katika pambano ambalo lilifanyika mwaka 2016. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12. Lakini nikukumbusha rekodi mbalimbali za mabondia hao wawili, nikianza na bondia Iddy Pialari. Yeye ana jumla ya mapambano 40 ambayo amepigana. Katika hayo mapambano 40 ameshinda mapambano 30 huku mapambano 21 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 8 huku mapambano 6 akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Kumbuka bondia huyu ana hadhi ya nyota 2 katika uzito wa welter ambao umeorodheshwa na mtandao wa BoxRec. Ni nafasi ya kwanza kwa nchini Tanzania kati ya mabondia 48.
Kidunia ni namba 152 kati ya mabondia 2049. Ana umri wa miaka 29 kwa mujibu wa mtandao huo. Idi Salum Pialari Mzee ndio jina lake halisi. Pambano lake la mwisho lililofanyika mwaka huu ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6, alichapwa kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 10, alichapwa na Tulani Mbenge. Lakini hivi karibuni pia mwaka huu 2022 ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 20 alicheza na bondia Chimwemwe Chiota ambapo alifanikiwa kumtandika bondia huyo. Pambano lake lingine la hivi karibuni 2021 tarehe 30 mwezi wa 10 Ramadhani Shauri alichapwa kwa KO ya raundi ya 8 katika pambano lilikuwa na raundi 10, alichapwa kwa KO hiyo na bondia Iddy Pialari. Kwa hiyo ni bondia ambaye ashafanya vizuri, ashapambana mapambano mengi na anaendelea kufanya vizuri. Pambano litakumbukwa na wengi ni lile alilofanywa na bondia Annetina Mpei, pambano lililofanyika mwaka 2020 ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 11 ambapo alimtandika Tina Mpei. Pia atakumbukwa kwa pambano lake lililokuwa DC hapo dhidi ya bondia Twaha Kiduku ambalo pia Iddy Pialari alimtandika Twaha Kiduku. Ilikuwa ni mwaka 2016 tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa upande wa bondia Mfaume Mfaume, mzee wa ajabu inauma, right inatoa damu, mapafu ya mbwa kama anavyofahamika hivyo, ni bondia ambaye anafahamika kwa kufanya vizuri kwa hapa nchini Tanzania. Pia amecheza jumla ya mapambano 28. Katika hayo mapambano 28 ameshinda mapambano 17 yaliyorekodiwa na mtandao wa BoxRec, huku mapambano 8 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 8 huku 6 akipoteza kwa KO na kutoka sare mapambano mawili. Bondia huyu ana hadhi ya nyota 1.5 kwa mujibu wa mtandao huu wa BoxRec ambao umemuorodhesha katika uzito wa Super Welter. Ni bondia nambari 3 kati ya mabondia 32 kwa hapa nchini Tanzania. Kidunia ni bondia nambari 275 kati ya mabondia 1960. Mfaume Ahmed Saidi au Mfaume Mfaume, pambano lake la mwisho amecheza na bondia Abdul Monem Saidi ambapo alimtandika kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lilikuwa na raundi 10. Pambano lilifanyika mwaka huu 2022, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini pia bondia Mfaume Mfaume ashacheza na mabondia kadha wa kadha kama Habibu Pengo, ambapo pambano lao lilofanyika 2018 ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 4, bondia Mfaume Mfaume pia alimchapa bondia Habibu Pengo. Pambano ambalo linakumbukwa na wengi ambalo pia lilimtambulisha bondia Mfaume Mfaume ni lile alilocheza mwaka 2017, ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili, pambano ambalo alipambana bondia Mohamed Matumla na Mfaume Mfaume akashinda katika pambano hilo kwa KO ya raundi ya 7 katika pambano lilikuwa na raundi 8. Kumbuka pambano hili ndilo lililomfanya bondia Mohamed Matumla asiendelee na ngumi mpaka hii leo baada ya kushauriwa na madaktari kwa kile ambacho ilionekana kwamba amepata majeraha mabaya ya kichwa. Sasa anakwenda kupambana na bondia Iddy Pialari katika pambano ambalo litafanyika huko mkoani Arusha, na kama nilivyokuambia ameendelea kutamba akisema tukutane Arusha tarehe 26 Desemba. Wana Knuckles wanasema hiyo crown mtoa roho itasukumwa Arusha tu Dar es Salaam. Boxing on boxing, Jab inauma, right inatoa damu, akiandika Mfaume Mfaume kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kwa kile ambacho amekiandika bondia Mfaume Mfaume na nini mtazamo wako kuhusiana na pambano hili. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, kutuachia mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz, ya One News.